Unatazama ER Media TV Tabora Town.
Mama, mama.
Ehe.
Sema mama.
Mama huyo, mama, ay.
Sema mama. Mama, mama.
Mama, mama, mama huyo, mama.
Mama huyo.
Sijui na hapana, hapana.
Mjomba ni mama. Wewe una wivu sana wewe. Haya bwana, tumekutana kwa wakati mwingine tena. Tunaendelea na kipindi hiki, kipindi ambacho kinaitwa Majadiliano. Basi niko hapa na mamdogo, jina langu ni Pasco Escapela Maganga, mjomba wa Tanzania, Ule King, the African King, ndo mimi hapa. Kama huja subscribe utakuwa ni mtu ambaye unapitwa na mengi sana. Basi fanya usubscribe. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, ukilibonyeza utakuwa ni moja kati ya familia yetu sisi hapa. Lakini pia usisahau kulike, comment pamoja na kushare na wengine waweze kuona. Lakini pia nikwambie kwamba JC Production tunashuti sherehe mbalimbali kama vile harusi, kitchen party, send off party, birthday party, warsha, seminar, mikutano ya nje na ya ndani, documentary, filamu, muziki, kwaya, kaswida. Nikwambie kwamba tunapatikana mtaa wa Soko, kata ya Gongoni, Tabora Manispaa. Namba za simu ni 07 50 23 49 02 au 07 85 00 92 01 au 07 56 71 90 44. Nikwambie kwamba tunatoa muziki mzuri sana kwa ajili ya sherehe au harusi au mikutano. Bei zetu ni za ofa. Karibuni sana kokote kule mliko. Waambie basi karibuni.
Karibuni nyote.
Mamdogo, tumeingia katika kipengele ambacho kinasema kwamba je, unataka kufahamu?
Tunataka kufahamu.
Unataka kufahamu?
Tunataka kufahamu.
Unataka kufahamu?
Nataka kufahamu.
Unataka kufahamu?
Tunataka kufahamu.
Mamdogo, unataka kufahamu?
Tunataka kufahamu. Sisi wote, siko peke yangu.
Naam, basi tunaendelea. Nataka nikufahamishe kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Alhamis Juni 19, 2025 amezindua daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi jijini Mwanza lenye urefu wa kilomita 3.0 na barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 1.66 au 1.66.
Ndio.
Una hizo taarifa?
Si ndio nimetaka kujua, nilikuwa sijui, nimetaka kujua, tumetaka kujua.
Ilikuwa ikiwatesa wananchi kwa muda mrefu sana, lakini rais ameweza kuwasaidia wananchi wengi wa Mwanza kutokana na jambo ambalo limetokea hilo.
Ndio.
Na niseme tu kwamba nirudie kwa msisitizo kwa sababu hizi ni vitu nyeti hivi. Nikwambie kwamba Rais Samia Suluhu Hassan leo Alhamis Juni 19, 2025 amezindua daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi jijini Mwanza lenye urefu wa kilomita 3.0 na barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 1.66. Umeona eh?
Nimesikia.
Basi naendelea kusema kwamba
Sijaona, nimesikia.
fuatilia kwenye mitandao.
Haya ndo nitaona sasa.
Wewe uko nje ya mitandao? Eh? Eh? Nikwambie kwamba ni daraja ambalo limeleta mapinduzi zaidi Afrika. Una habari hiyo?
Tumefahamu.
Basi naendelea kufahamisha kwamba miongoni mwa wageni waliohudhuria katika uzinduzi huo ni mjane wa rais wa awamu ya 5 hayati John Magufuli, Mama Janet Magufuli. Je, unataka kufahamu zaidi?
Vizuri. Bado tunataka kufahamu.
Amefika pale.
Alafu habari nzuri, habari njema sana.
Yaani daraja hilo kwa kweli ni daraja la kihistoria kweli kweli.
Labda watazamaji wetu walikuwa hawafahamu chochote kama mimi. Naona kama ni taarifa nzuri sana.
Nzuri na njema. Unaona? Rais Samia ana deni kweli?
Kabisa. Hana deni. Hana deni kwa sababu siku zote wanasema hivi, mzazi anaposikiliza matatizo ya watoto.
Hebu changamka.
Alafu
Unajua rais wa nchi hii ni mwanamke na wewe ni mwanamke. Mwanamke mwenzako anapokuwa anafanya vitu vizuri, usiwe na wivu we mama.
kwa nifanyeje sasa? Sasa nifanyeje? Nifanyeje sasa? Nifanyeje hivi?
Jisha uwe sema mama rais Samia amefanya makubwa jamani katika nchi.
Jamani, jamani mjomba huko. Jamani, mjiteeni basi.
Endelea kusema.
Nilikuwa nazungumza kwamba mzazi siku zote akiwa ni mwenye huruma ama anapenda watoto wake, anakuwa anasikiliza matatizo ya watoto.
Akishasikiliza matatizo ya watoto lazima awatekelezee, hata kama anza kusema kwamba ndio subirieni, labda anakuwa yuko anajiandaa.
Je, unataka kufahamu tena?
Tunataka kufahamu.
Unaambiwa kwamba daraja hilo la sita kwa urefu barani Afrika limejengwa kwa gharama ya zaidi ya bilioni 700.
Hey, nilikuwa sifahamu kabisa.
Ulikuwa unafahamu?
Unaweza kusema tulikuwa hatufahamu.
Daraja hilo ni la sita kwa urefu barani Afrika, limejengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 700.
Ningekuuliza tu ama nikuombe, kwa sababu naona kama ni habari nzuri sana, kama njema hivyo, na mimi ningependa uniambie umepitia wapi ili na mimi nikatizame. Basi mimi nitizame mimi mwenyewe nijisomee, ama nitizame peke yangu nijue, yani nione hilo daraja jinsi linavyolingana.
Nikwambie tu kwamba hizi taarifa ziko katika mitandao yote ya kijamii unayoijua na hata ile ambayo hauijui.
Okay. Sasa simu yangu.
Taarifa hizi zipo na zimeanza kutoka mapema sana kabla hata, yani tangu daraja lilivyofikia 99% ambapo lilikuwa limeruhusiwa watu kutumia, lakini lilikuwa bado halijafanyiwa uzinduzi. Leo tarehe 19 ndio limezinduliwa. Basi naendelea kukwambia tena, je, unataka kujua?
Tunataka kujua.
Basi nikwambie kwamba daraja hilo lenye urefu wa kilomita 3, upana wa mita 28.45 na barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 1.66 lilianzishwa kujengwa mwaka 2020 na kumalizika mwaka 2025. Ulikuwa unafahamu hilo?
Nilikuwa sifahamu kabisa.
Ulikuwa unafahamu?
Nilikuwa sifahamu.
Ulikuwa unafahamu kwamba daraja hilo lenye urefu wa kilomita 3, upana wa mita 28.45 na barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 1.6 ilianza kujenga Februari 25, 2020 na kumalizika mwaka 2025. Ulikuwa unafahamu?
Nilikuwa sifahamu. Na ndio kwa maana naweza kusema kwamba ilipeleka hizo pesa, ilichukua gharama ya pesa hizo zote. Umesema kwamba ni bilioni ngapi? Umezungumza bilioni 700.
Bilioni 700 nimekwambia. Yaani zaidi.
Umesikia kwamba ni miaka
Elewa zaidi, elewa neno zaidi, zaidi ya bilioni 700.
ni zaidi. Inaonekana ni daraja zuri
Nchi iko kazini, mama yuko kazini bwana wewe.
kabisa, anafanya kazi
Unaambiwa kwamba kwenye uzinduzi bwana wasanii wengi walikuwepo pale.
wala halali.
Saida Karoli alikuwepo. Una habari?
Wacha we.
Aliwaimbisha
Amerudi.
na yule jamaa msukuma yule anabaki sukuma. Nampenda sana rais wangu wa nchi yangu. Anampiga majongo mimi na mnenda naye mbele kwa mbele. Unamjua yule? Magambo si na nani alikuwepo? Alikuwepo Rayvanny Vanny Boy alikuwepo.
Wote. Yule asingekosa.
Alikuwepo Harmonize.
Wale wasingekosa kwa sababu ni watu ambao wako karibu sana na mama.
Mrisho Mpoto mjomba.
Yule baba namkubali sana.
Mama ameyafanya mengi katika nchi hii. Namwigilizia kidogo.
Mpoto huyo.
Huyo ni Mrisho Mpoto. Bado naendelea kukujuza. Je, unajua? Unataka kujua?
Tunataka kujua.
Rais Samia Suluhu Hassan ametembelea daraja la JP Magufuli KIGONGO BUSISI lililopo jijini Mwanza lenye urefu wa kilomita 3 muda mfupi baada ya kuzinduliwa leo Alhamis 19 Juni 19, 2025. Hilo ni daraja la JP Magufuli KIGONGO BUSISI lina urefu wa kilomita 3.0 na barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 1.66. Miongoni mwa wageni waliohudhuria ni mjane wa rais wa awamu ya 5 hayati John Magufuli almaarufu kama Mama Janet Magufuli. Ujenzi wa daraja hilo lilianzishwa na hayati Magufuli aliyefariki Machi 17 ikiwa amefariki Machi 17, 2021 likiwa limefikia asilimia 24.6 za utekelezaji wake, na mrithi wake Rais Samia Suluhu Hassan amelimalizia hadi kwa asilimia 100.
Mjomba, mimi upande wangu acha niseme tu nikushukuru.
Yaani Magufuli aliliacha likiwa na asilimia 24.6, lakini mama amelimaliza mpaka asilimia 100.
Nikushukuru sana. Mimi na watazamaji na tunaweza tukasema tunakushukuru sana kwa sababu kama habari hiyo sisi hatukuwa nayo kabisa.
Mimi nikikwambia sema jomba jomba unakuwa mbishi.
Haya basi leo nakukubali.
Mama mama.
Shikamo. Yaani hivi nikiwa nakuona nakupa shikamo.
Haya bwana. Mamdogo, unataka kujua?
Abe.
Ndio tunataka kujua.
Kwanza kabla ya yote, taarifa hizi wewe umezipokeaje?
Taarifa hizo mimi nimezipokea vizuri sana. Tena nazifurahia sana, tena nazipongeza sana sana. Kwa sababu haikuwa, naweza nikasema kwamba haikuwa rahisi, kwa sababu ukitizama jinsi limeanza kujengwa mwaka ambao walianza kujenga hilo daraja mpaka sasa, unasikia kwamba ilikuwa ni kazi kubwa sana, na ni kazi ambayo ilikuwa inaomba gharama nyingi, ilikuwa inaomba vitu vingi sana. Yani kwa mtu ambaye alikuwa anaweza kuwa hana uwezo wala hana, niseme tu kwamba kama hana fikira ya kusema eti mimi naweza nikaendeleza hichi kitu ambacho mwenzangu ameachia hapa tena mimi nikimalizie, hasingeweza. Lakini unasikia kwamba mama siku zote unasema kwamba mama ni mama, mama ndiye ana uwezo wa kulea familia, sio baba.
Yaani mimi kwa mama mtanipiga, mtaniua. Mtavunja kila kitu kwa mama.
Ndio, umeona kwamba mama na majukumu mengi.
Ni kweli.
Baba anaweza kaondoka kamwachia mama ya familia, lakini
Tunapokuwa tunamsifia mama, tusiache kujua kwamba baba ni kichwa. Elewa hilo. Tunapokuwa tunamsifia mama kafanya hiki na kile, baba ni kichwa.
mimi sijakata, lakini kumbuka kwamba unajua kwa nini sitaki kuzungumza baba ni kichwa? Kwa sababu kuna wakina baba ambao wanakuwaga wanatupa vichwa vyao kwa wanavipeleka, sijui wanavipeleka wapi. Wanajisahau.
Baba ni kichwa, na hata kina mama pia wapo ambao hawatimizi majukumu yao.
Hamna. Hamna.
Mama wapo kama wewe unatimiza majukumu yako.
Wako wapi? Mimi najua una bifu na mimi. Lazima unipake. Wewe una bifu na mimi.
Kaone. Kuna kingine nataka kukujuza tena na taarifa kede kede ambazo nimekusanya hapa.
Ndio.
Unaambiwa kwamba daraja hilo linasifiwa sana. Daraja hilo ni pia lina njia mbili za magari zenye upana wa mita 7 kila upande na njia za waenda kwa miguu kila upande lenye upana wa mita 2.5 na maegesho ya dharura yenye upana wa mita 2.5 kila upande linapita juu ya ziwa Victoria. Yani juu, yani hiyo daraja waelewe watu kwamba linapita juu ya ziwa Victoria.
Victoria.
Naona kuunganisha eneo la Kigongo wilaya ya Msungwi na Busisi wilaya ya Sengerema.
Habari njema.
Daraja linapita juu ya ziwa Victoria.
Alafu yani naogopa kusema kitu unaweza ukanicheka.
Asema ili nikuone wewe mshamba kweli kweli.
Hapana, sizungumzi. Sizungumzi.
Asema bwana.
Sisemi bwana.
Unataka kusema?
Mimi nakujua una mdomo mkubwa sana, sio mrefu.
Basi nataka kumalizia sasa.
Malizia.
Namalizia. Rais Samia, nikisema naona nasema Rais Samia Hassan azindua daraja la JPM Tanzania akiandika historia.
Suluhu. Suluhu.
Historia imeandikwa, hivyo ndivyo ilivyo. Historia imeandikwa. Historia imeandikwa.
Tayari?
Historia imeandikwa.
Hebu rudi kitu, mimi sijaelewa.
Rais Samia azindua daraja la JPM Tanzania akiandika historia. Historia imeandikwa. Hiyo ndiyo kauli inayoweza kutumika kujumuisha yote kuanzia wazo la mradi, utekelezaji, kukamilika hadi kuzinduliwa kwa daraja la JPM maarufu kama Kigongo Busisi.
Hapo kweli sina mengi ya kuzungumza, lakini tunafurahi, nazidi kufurahi kwa sababu wanawake tunaweza.
Hawa wanawake mnaweza kwa kweli.
Tunaweza sana.
Lakini sasa sio wote, wengine hawawezi.
Enzi hizo mlikuwa mnatuona kwamba wanawake hawawezi kitu, wanawake hawawezi kitu, lakini kwa sasa mnaona kwamba sisi tunaweza.
Mnaweza, lakini sio wote sasa.
Sio wote kwa nini?
Kuna wengine wanajua tu kuwaacha watu. Unajua mimi nimeachwa mara ngapi? Yaani baadaye hata umlee mtoto wa watu. Yaani mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzenu.
Sasa sikiliza nikwambie, mimi siku zote nakwambia ukiwa bahili lazima utaendelea kuachika tu.
Kwa kweli, mimi kutoa hela ni swala gumu.
Lazima unasikia, utaachika tu siku zote utaachika.
Kutoa hela? Eti nakupa hela.
Kwa sababu ukitaka kizuri lazima kigharamie.
Waha wanasemaga kwamba yaani jomba waone akatoa hela, ai, dunia itageuka.
Sio weka mtaji. Basi atabaki peke yake. Ipo siku atakuja kuimba maharage yanahungulia. Asiniulize maswali mengi.
Bana, kipindi kinaitwa Majadiliano. Mpaka kufikia hapa nikwambie tu kwamba tunafikia tamati kwa siku ya leo. Mpaka wakati mwingine tena. Mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo ndio maandalizi ya kipindi kingine. Basi kama una chochote kile ambacho unadhani kwamba tukukieleza kuhusiana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia daraja lile ambalo limezinduliwa hii leo, basi chini ya video hii na wewe una fursa ya kuweza kuandika. Jina langu naitwa Pascal Escapela au unaweza kuniita Maganga Mjomba, Jomba wa Tanzania.
Komenti yako.
Nilikuwa na mwenzangu hapo.
Mamdogo.
Basi usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine. Bye bye.
Unatazama ER Media TV Tabora Town.